Naam, tukiachana na masala ya migomo ya walimu, sasa tuelekee kwenye masala yanayofungamana na hali ya anga, ambapo idara ya utabiri wa hali ya anga imetoa tahadhari ya kuzuka kwa mafuriko na maporomoko ya ardhi humu nchini katika kipindi kijacho cha mvua. Idara hiyo pia imeonya kuwa mkurupuko wa homa malaria utaongezeka maradufu pamoja na ongezeko la magonjwa yanayotokana na maji machafu. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari Zubeida Koome anaangazia baadhi ya maeneo yatakayoathirika pakubwa na hali hiyo.
Waliosema heri tahadhari kuliko hatari katu hawakukosa, kwani laiti kungekuwepo tahadhari mapema mwakani, maafa ya zaidi ya watu 70, maafa ya mifugo na uharibifu wa mimea ulioshuhudiwa nchini ungeweza kuepukika. Lakini sasa ishara za mapema zimetolewa na watabiri wa hali ya anga kabla ya mvua fupi ambazo kawaida hushuhudiwa kuanzia mwezi Oktoba, Novemba na Disemba kuanza.
The areas likely to receive above normal or enhanced rainfall include the western counties, where we have Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, and Teso. Nyanza counties, where we have Kisumu, Siaya, Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay.
Maeneo mengine yatakayoshuhudia mvua kubwa kupita kiasi ni baadhi ya kaunti za maeneo ya Bonde la Ufa, kaunti ya Nairobi, kaunti za mkoa wa Kati, kaunti za kusini mwa mkoa wa Mashariki, maeneo kadhaa ya mkoa wa Pwani na maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya ikiwemo Mandera, Garissa na Wajir. Watabiri pia wametoa hali ya tahadhari kwa wakazi wa maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na maporomoko ya ardhi na mmomonyoko wa udongo, hususan mkoa wa Magharibi, Tana na mkoa wa Kati. Ishara zikiwa kwamba huenda mafuriko yakashuhudiwa katika maeneo ya Garissa, maeneo tambarare ya Kano huko Nyanza na eneo la Budalangi. Maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na maporomoko ya udongo ni Murang'a na Nandi Hills. Wanaoishi katika maeneo haya wametakiwa kuhamia maeneo salama kabla ya mvua kuanza.
Heavy storms accompanied by lightning are also expected in western Kenya, especially Kisii, Nandi, and Kakamega.
Isitoshe, sekta ya afya pia imetakiwa kuwa macho na kuchukua hatua za dharura, kwani huenda mkurupuko wa ugonjwa wa malaria ukaongezeka maradufu katika maeneo ya Kisii, Kakamega na maeneo ya Maziwa Makuu. Maambukizi ya ugonjwa wa malaria pia huenda yakaongezeka katika maeneo ya Kericho, Nandi na Tana River. Mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na maji chafu hususan kuharisha, kipindupindu, homa ya matumbo huenda pia ukashuhudiwa katika maeneo haya.
The health sector is therefore advised to ensure that standard intervention procedures are in place before the onset of the rains.
Watabiri pia wanasema mafuriko hapa jijini yataweza tu kuepukika iwapo mabomba ya maji taka yatakarabatiwa. Isitoshe, wakulima pia wameombwa kutafuta ushauri kutoka kwa wadau wa sekta ya kilimo ili kuweza kuimarisha kilimo na zaidi uhifadhi wa mazao. Zubeida Koome, KTN Leo.